ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Au anafanyia uhalifu, akimaliza anachukua ile ya kwake ndo anaweka. Na sisi viongozi tuko hapa na vile vitu vinafanyika kwenye vituo vyetu na tumenyamaza. Mwenyekiti, kuna kamtindo kengine siku hizi kakishamba sana. Ukimkamata mwendesha pikipiki anakimbia polisi. Akishafika anakutengenezea kesi. Na hii sisi imetukuta pale kwetu kituoni kwangu na mwenyekiti wangu hapa, tulikanyaga sana polisi, tulishtakiwa na mwisho wa siku tulilipa. Michongo hii ya kiwaki waki, yani mtu anakuja hafahamiki ni wa wapi, mkimfunga cheni polisi. Nimeibiwa 500,000 na simu ya Samsung. Polisi hawa nilitaka niseme editorial kwa na haraka sana, hawapelelezi na hawachunguzi. Mwisho wa siku tunapelekwa mahakamani. Sisi tulipelekwa mpaka mahakamani tukalipa. Sasa kama hatutashirikiana kwa pamoja, tukifika kwenye vikao tukasema tuna haraka, tunapotea. Katakuja kama mtu kesho utakafunga mnyororo katakupeleka mahakamani. Lakini tukishikamana tukajua huko mahakamani, kwa sababu kama mtu kalikupeleka kakiwa kwenye makosa, tukaenda wote mahakamani, haufungwi. Kwa ndugu zangu, niwaombe tunapofika kwenye vikao kama hapa ndio pa kukumbushana mapungufu yaliyoko huko nje. Sisi tumepata nafasi ya kukutana na kuzungumza, lakini yako mengi. Mwenyekiti wa wilaya, baada ya kuyasema haya machache, japo ninayo mengi, mimi niseme kikao nimekifungua rasmi, kiko wazi, karibuni sana tuchangie, lakini tukijua leo tunalo jambo muhimu sana la maegesho, malipo ya parking, na kila mtu limkae kichwani, maana yake unalipia unapopaki. Kwa lazima jambo hili linapojadiliwa wote tunakaa kimya na kusikiliza, lakini tunakuwa tuna hoja kwa mwakilishi wa TARURA. Pikipiki, usafiri salama, tujikite kwenye nidhamu. Karibu katibu.
Basi baada ya kupokea zile simu, na sisi tulielekea mamlaka husika. Kwanza tukawaomba wasimame kupokea, kuendelea kutoza hizo fedha ili tukutane tuyajenge. Na ni takriban kama wiki mbili, wiki tatu hivi zimepita, na tukawa tunasumbuliwa kama viongozi, mbona mmekuwa kimya, mbona mmekuwa kimya? Sasa kama mnashindwa kutuaishia vikao, si tutaingia, sababu ni sheria ambayo ipo. Ila siku zote busara lazima zituongoze pale ambapo tunayaendea majambo. Tunasema madhara madogo yaweze kuepusha madhara makubwa. Hivyo vivyo tukaona ni njema tuweze kuwaita wahusika wa maegesho, tuweze kuzungumza nao, tuweze kutoa yale tulionayo kama viongozi wa vituo. Tunaamini ninyi mmesimamia idadi kubwa ya waendesha pikipiki tuliowaacha vituoni, si ndivyo ndugu zanguni? Mawazo yenu ni yale ambayo nadhani barua zilielezea tunakuja kufanya nini, japo mengine yanaweza yakatokea, ila tayari mmeshakuja na mawazo juu ya kile ambacho tunaenda kukizungumzia sasa hivi. Tunahitaji hoja za kujenga kwa ajili ya chama chetu. Tunahitaji hoja za kujenga kwa ajili ya kuendeleza familia zetu. Tunahitaji hoja za kutengeneza ili tuweze kufanya kazi kwa amani na utulivu. Tunasema timiza wajibu, udai haki. Tunatamani tutimize wajibu wetu ili tuweze kudai haki. Wapi tunadai haki? Aliyopo mbele. Tunataka tutimize wajibu wetu ili na wao watupatie haki. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, kwa mujibu wa sheria, unapokanyaga ardhi ya serikali, jukumu lako unatakiwa ulipie. Ndio maana magari, kila gari linaloingia mjini tumekuwa mashuhuda zinalipia kwa siku, ndivyo eh? Hivyo hivyo kukawa kuna changamoto ya hapa na pale, mpaka tumefika sasa tukubaliane, tukae kwa pamoja ili sasa na sisi pikipiki zetu tuweze kulipia. Tunalipia kwa mfumo gani? Wahusika wapo. Tunatakiwa tuweze kuuliza, tuhoji, imani tutajibiwa, na hapa tutatoka na majawabu sahihi. Baada ya kusema hivyo, ndugu zanguni, niweze kumkaribisha mwakilishi kutoka wasimamizi wa maegesho kwa wilaya yetu ya Nyamagana, Aweze kutupa kile ambacho amekuja nacho. Tutakapopata nafasi sasa tuchangie kwa mujibu wa utaratibu na tujenge hoja zetu, mwisho wa siku twende kwenye utekelezaji. Karibu sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.